Tami, hebu sogea hapa. Hivi unaweza ukaniambia vitu vyangu vya thamani viko wapi?
Mume wangu, mbona mimi sielewi chochote?
Wewe mshenzi eh? Una akili wewe? Naulizia vitu vyangu vya thamani ambavyo nilipewa kwenye harusi yangu, unaniambia kwamba haujui chochote. Naishi na nani humu ndani? Tunaishi na wewe? Tunaishi wawili. Acha kuniletea upumbavu. Nataka vitu vyangu vya thamani ambavyo nilipewa kwenye ndoa yangu mimi na Farida. Kama umefanya upumbavu wako na uhuni wako, leo utanitambua nakwambia.
Mume wangu, unanipiga bure tu. Mimi sielewi chochote. Hata vitu vyako mimi sivijui bana.
Nisikilize wewe. Uliza mtaa mzima huu wanamjua Ngosha ni nani. Mimi ni Kanoni V8 nimekwambia. Hakuna mtu yote amewahi kunizoea na kuzoea vitu vyangu vya thamani. Wewe unataka kunizoea. Nikwambie tu, umechanganya namba. Hutakiwi kuzoea vitu vyangu hata siku moja, kwa sababu kama umediriki kuchukua vitu vyangu na umeviuza, nitakuumiza na utavirejesha hapa nakwambia, kwa sababu siwezi kukubali vitu vyangu vya thamani vya kwenye ndoa yangu mimi. Hey, Ngosha. Kwanza hivyo vitu vyangu ambavyo viko hapa ndani nimejaribu kuvitunza sana, almost miezi 6 7 viko hapa ndani havijawahi kupotea. Umekuja wewe umekaa miezi yako miwili sijui mitatu hii vimepotea. Wewe ndio utakuwa umeiba vitu vyangu. Naomba uniambie vitu vyangu vya thamani umepeleka wapi?
Mume wangu Kanoni, mimi sijui chochote. Sijui vitu vyako.
Uko sawa wewe? Tami, naomba kujua vitu vyangu viko wapi. Unajua unanichanganya wewe. Nitakuumiza unajua.
Mume wangu, mimi sijui chochote, lakini mume wangu nina mashaka. Nina mashaka na Farida. Farida atakuwa yeye ndo kachukua. Lakini mimi sijui chochote, utaniumiza bure tu.
Farida? Kwani Farida yuko wapi?
Farida ametoka tangu asubuhi hapa nyumbani hayupo.
Wewe. Huyu atakuwa ni Farida. Kwa sababu nimeingia ndani nimeangalia vitu vyake vyote vya thamani na nguo zake za thamani ambazo alikuwa nazo kwenye harusi hazipo. Maana atakuwa ameondoka na nguo zake pia. Huyo mpumbavu anijui vizuri. Sasa naenda kumtafuta huko huko alikokwenda. Ngoja uone.
Umeona sasa?
Ya. Nimependa hiyo. Kweli hizo ni sura za kazi. Yaani sura haicheki wala haichekeshi. Nimejisikia vizuri sana kuona vijana tuliopatia kazi nimeridhika nao. Na kikubwa kilichoniridhisha ni kuona umenipatia ahadi ya kwamba kazi yangu inaenda kufanikiwa muda si mrefu. Naenda kuwa na furaha sasa. Adui yangu niliyemwinda kwa muda mrefu naenda kummaliza kiurahisi kabisa. Tena naenda kufa kifo cha ajabu zaidi. Na hata hivyo haitoniletea shida, maana yule ni mtoto wa mitaani. Hata asipoonekana itafahamika amerudi mitaani alikokuwa mwanzo. Na kesi yake pia ni sawa tu na kesi ya mbuzi kufia buchani. Yaani mtu kaenda mahali pake, kwa na yeye mtoto wa mitaani. Na hisi watu watajua tu kwamba ameenda mitaani kuzurura. Hata hivyo pia watoto wa mitaani wengi wakifa huwa wanazikwa na siti. Kwa hiyo mimi sidhani kama itanipa shida kwangu.
Kindege, yani ondoa wasiwasi wowote. Nakwambiaje, kama ulivyowaona vijana wahuni wako sura ya mee, hawachekeshi wala hawacheki na yeyote. Yani in short, wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo na hivi tumeshawapa hela, kazi yetu wataifanya bila wasiwasi wowote. Lakini Kindege, naomba nikushauri kitu kimoja. Ndani ya hizi siku mbili tatu kabla tujafanya hilo tukio, naomba ukae karibu na Baby Supu. Yaani onyesha upendo kwa Baby Supu ili hata ile tukio likitokea mtu yoyote asikushuku. Sawa?
Hakika ndugu yangu una akili sana. Ndio maana najivunia wewe. You are so genius. Hata hivyo itanibidi nionyeshe upendo kweli. Yaani nimletee vizawadi, vimachungwa ili nisipate mtu akunishuku. Hilo nimelielewa.
Ndio hivyo Kindege.
Jeni, hata hivyo naona muda umeenda sana. Na huu ni muda ambao mume wangu anarudi nyumbani. Kwa hiyo basi nilikuwa naomba twende ili asije akafika na akanikosa.
Yeah, basi sawa twende. Ah, Dasofi karibu.
Oh, asante sana Epi. Habari za hapa?
Salama tu. Shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje?
Salama.
Vipi, Kindege nimemkuta?
Kindege hayupo, katoka. Na ametoka na Jenita pia. Hata hivyo watakuwa wako njiani wanarudi. Nahisi sio muda mrefu wanarudi.
Oh, basi vizuri sana. Unaweza ukaniletea maji ya kunywa ili nawasubiri pale?
Ah, maji ya kunywa?
Yeah.
Ah, basi sawa.
Sawa.
Okay.
We mtoto, hivi jana tulipokutana pale ulikuwa unafanya nini?
Lakini nisha kujibu, nilikuwa nimetoka shule.
Oh. Pale jana tulipokutana nilikuwa na mtu. Huyo mtu na ghafla alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Vipi, ulimuona?
Hapana, mimi sijamuona mtu yoyote yule. Na ni mtu gani huyo?
Kuna msichana nilikuwa naye na ghafla akanipotea. Sasa ukija kusikia mtu amepotea, usije ukasema mimi nilikuwa namtafuta. Na utakapojichanganya nitakufanya kitu mbaya. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Asante sana.
Karibu.
Mna katoto kazuri sana. Katoto kapole mno.
Kabisa.
Hatimaye umerudi tena nyumbani.
Nimefurahi sana kaka, lakini pia nashukuruni sana ndugu zangu kwa kuweza kunipambania mpaka nilipofikia hapa. Maana kwa hali ambayo nilikuwa nayo nilikuwa nimekata tamaa kabisa kama naweza nikapona na kufanya mambo yangu mengine, lakini mmeweza kuyapigania maisha yangu mpaka hapa nilipofikia. Asanteni sana.
Ah, dada, mimi niseme tu hamna shida yoyote, lakini pia licha kwamba sisi tulipambana na mdogo wangu Sebiga kuhangaika juu chini mradi aweze kutoka, ila pia kuna mtu mmoja tu ndo ambaye huenda amesababisha haya yote mpaka leo umetoka, yaani mpaka leo umefika hapa nyumbani.
Ni mtu gani? Sio Sebiga?
Sebiga? Sio Sebiga, ni mtu fulani hivi special sana. Labda nimuite huyo ndo uweze kumshukuru yeye, kwa sababu yeye huenda ndo kapambania kwa asilimia kubwa sana mpaka umerudi hapa nyumbani. Farida! Farida! Dada Brenda, huyu ndo kaangaikia kila kitu mpaka umeweza kurudi hapa nyumbani, na anaitwa Farida.
Oh, Farida, nashukuru sana kukufahamu. Lakini pia asante sana kwa msaada ambao umenipa, kwa sababu haikuwa rahisi. Mimi binafsi yangu nilikuwa nimekata tamaa kabisa na maisha yangu. Nilijua kifuatacho ni kifo tu, lakini umeweza kutoa msaada mpaka hapa nilipofikia. Asante sana dada yangu.
Ah, usijali dadangu. Unajua sisi ni binadamu na binadamu kawaida yetu tunapaswa kusaidizana. Mimi nimeweza kukusaidia wewe leo kwangu, kesho kwako. Kwa hiyo usijali kabisa kuhusu hilo. Nachoshukuru Mungu ni kwamba tumeweza kurudi nyumbani ukiwa salama kabisa.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ah, kaka Kichi, nadhani umesahau kumwambia sister kwa tunakaa na Farida hapa nyumbani.
Oh, kumbe tutakuwa naye hapa nyumbani.
Eh, ndio.
Ndiyo, najua utakuwa na maswali mengi sana ambayo unajiuliza, lakini hayo maswali yako yote si majibu tunayo.
Ah, Farida, nimefurahi sana na mimi sina cha kukulipa kwa sababu ulionitendea ni kitu kikubwa sana, lakini nikushukuru tu kwa yote. Kwa kuwa sina cha kukulipa, naomba nikukumbatie tafadhali.
Sawa, hamna shida.
Hello, mambo vipi? Hivi unajua kuwa ukiwa na laini Halotel unaweza ukajipatia GB 5 kwa shilingi 7,000 tu, na hizo GB 5 zitadumu ndani ya mwezi mzima.
Ndiyo, na GB 7 kwa shilingi 9,000 tu ambazo zinadumu ndani ya mwezi mzima.
Najua unashangaa, huo ni unyama Chris Bando. Chris Bando sifa yake ya kwanza ni mwaminifu, anajua kuhenda. Ukituma pesa unaungwa. Ila Chris Bando ana namba kuu 4 na sisi tutakutajia namba 2 na zingine 2 tutakuandikia hapo chini,
ambazo ni 06 15 75 43 03 na nyingine ni 07 66 58 65 27.
Ndiyo, na hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Lakini sasa kama utataka kutuma pesa kwa ajili ya kuungwa kwa vifurushi vya Chris Bando, utatakiwa kutumia lipa namba tulizokuwekea hapo chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Na baada ya kufanya muamala huo, hakikisha una screenshot muamala wako, kisha unamtumia Chris Bando. Na baada ya kumtumia, hapo hapo utakuwa umeungwa. Chris Bando, bei kitonga!
Lakini una bahati mbaya.
Bahati mbaya? Kivipi?
Da Sofia alikuja hapa na nahisi mmepishana, maana katoka hapa muda sio mrefu.
Sofia alikuwa hapa nyumbani?
Ndiyo, na amekaa hapa almost kama nusu saa hivi.
Happy, unataka kumaanisha Sofia alikuwa hapa?
Ndiyo.
Inavyoonekana kuna jambo la muhimu alikuwa amelifuata hapa.
Kwa nini ufikirie hivyo Jeni? Hapa si ni kwa ndugu yake. Anaweza akaja muda wowote akijisikia kuniona au kunisalimia, anaweza akaja.
Ni kweli, lakini huenda itakuwa ni muhimu zaidi. Hebu ngoja nimtafute.
Vipi kwani?
Inakata. Kuna kitu labda ni cha muhimu sana.
Je, ni vipi kwani? Mbona kama una wasiwasi sana? Au Sofia kuja hapa nyumbani lazima kuwe na shida?
Hapana, najua ni kwa ndugu yake, lakini huenda ile jambo ni la muhimu sana ndio maana akaja hapa. Kwa hiyo hata hivyo mimi naomba tu niondoke maana nimekaa muda mrefu.
Umekaa sana. Umekaa wapi? Mbona mimi sijakuona?
Ni kweli, lakini huko tulikotoka namaanisha tumetumia muda mrefu, kwa hiyo naomba tu niondoke kwa sasa hivi.
Basi sawa.
Sawa, kwa elini.
Okay.
Wewe hivi unaniparamia, unanijua wewe? Kwanza unajitaka ujitaki?
Samahani.
Samani yako inanipa nini mimi? Mimi ni Mungu? Huo wema mimi sina. Yaani sijawahi kuona binadamu huo. Kwa hiyo kama unataka samani, kawaambia watu wengine huko. Huwezi kuingilia njia zangu afu nikakuacha hivi hivi.
Lakini si nimekuomba samani.
Samani yako ina faida gani kwangu? Sasa kuuliza wewe. Yaani uingilie njia yangu afu unaniambia samani? Wewe na mambo yangu kibao kichwani hapa. Na wewe umeingilia njia yangu, yaani umeingilia msafara ambao hutaki kuingilia. Sasa inabidi kuonyeshe wewe mimi ni nani ili kuwasimulia wengine. Shenzi wewe. Nisamehe. Naomba nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
Mimi mwenyewe nilikuomba msamaha lakini hakutaka kunisamehe. Hata mimi wema huo sina. Sasa ngoja nikuonyeshe adabu.
Naomba nisamehe. Nisamehe.
Basi sawa. Nakuja sasa hivi.
Vipi mwenzetu? Mbona umerudi umenuna? Ulivyotoka na unavyorudi ni tofauti. Kama mtu anataka kupata kipaimara. Vipi nao Farida umempata, unaenda kumtafuta?
Mke wangu, wewe acha tu. Hapa nilipo sasa hivi mimi siko sawa. Yaani najihisi kama naumwa hivi. Kwa hiyo ukitaka majibu ya maswali yako, nafikiri labda nipumzike kwanza. Niingie ndani hapo nikalale, nikiamka tutaongea vizuri mke wangu, sawa?
Yaani ukalale, upumzike na unaumwa pia. Yaani kutoka kote kule una mashamla shamla kama yote. Au ulivyoenda kumtafuta Farida wako kwako huyo Tolu. Tolu sijui kama amekupiga. Ehe, na pango lililotoka nalo liko wapi?
Tena umenikumbusha mke wangu. Naomba ulihifadhi lipanga. Angalia sehemu nzuri kabisa ya kuliweka. Sawa mke wangu? Lakini pia kwa muda huu naomba uniache kwanza niingie ndani nikalale.
Haupo sawa. Kwa ninayoongea hapa mume wangu hayana maana. Unataka ukapumzike. Shida ni nini? Eh? Isije ikawa amekupiga huko, na ndio maana nikarudia mara kibao kwamba itakuwa amekupiga. Haiwezekaniki mke wako anaongea lakini unashindwa kunisikiliza mimi, unaniambia unaenda ukapumzike. Kumbe mimi ninayoongea haya ni ujinga. Mume wangu, shida nini kwani wewe? Eh?
Mke wangu, unavyozidi kuniuliza maswali kwamba unakuja nione nilichokizungumza ama unataka nini sasa? Unataka nilie au nianze kutoa machozi, majirani wanione, waniangalie hapa sasa nianze kuaibika? Vitu vingine vizungumzie ndani. Kwa ndio maana hapa nakwambia kwamba niache nipumzike, tutaongea haya. Unavyozidi kunilazimisha niongee, maana nitakuja kuzungumza vitu vingine ambavyo sitaki kuvizungumza hapa nje. Vya kuongelea ndani huko. Unataka tufaidishe majirani ama? Mke wangu, naomba uniache kwanza. Niingie ndani nipumzike mke wangu, nisikilize basi. Ah.
Ulie? Kinachokufanya ulie ni nini? Au kwa sababu mimi nimekuuliza? Mume wangu, unakosea. Mimi ni mke wako, nina wajibu wa kukuuliza chochote kile, nina haki ya kukuuliza chochote. Inakuwaje mimi nakuuliza unaniambia unataka ukapumzike, mara unaumwa, wakati unatoka hapo umetoka mzima, huna tatizo lolote. Sasa hivi unaniambia umechoka, unataka ukalale, unajisikia vibaya. Unajua mimi nashindwa kukuelewa.
Nadhani utakuwa umenielewa. Hata hivyo vipi? Mbona kama vile uwanja leo hujafagiliwa kabisa? Ulikuwa unafanya kazi gani kwani?
He? Wewe ana shida gani? Sijafagia uwanja. Huyu ana matatizo gani huyu? Huyu kitu gani kimemkumba? Mbona nashindwa kumuelewa? We Kanani? Kanani?
Hivi unajua Sofia zingatie muda kabisa.
Habari zenu?
Sofia, hivi ni kwa nini unapenda kupoteza sana muda? Eh? You're always too late in the mission. Hii sio sawa kabisa. Unajua umetuweka sana hapa.
Naelewa Billy, ila kuna mambo nilikuwa naweka sawa.
Mambo gani Sofia? Na tunakupigia simu zetu upokee. Si était pendant tout ce temps. Il faut avoir des respect. Hein Sofia? Moi je ne blague pas. Unajua tunakusubiria kwa muda mrefu sana. Tunaona kama unafanya masiara, si ndio? Eh? Kuwa makini Sofia.
Nimekuja na habari njema.
Sofia, hiyo habari njema naomba ihusike na kwenda kukamilisha jambo letu kabisa. Ni lazima ihusiane na huyo dada kupatikana. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile tufanye kila mbinu tumpate, ni lazima afe.
Ndiyo, habari njema ni kwamba nimepigiwa simu kwamba yule binti yuko kwa mama yetu mdogo. Hivyo basi tunatakiwa kumfuata huko huko na kumalizana naye, lakini kamwambia kwamba eti mimi nataka kumuua. Na kinachoniumiza kichwa zaidi ni nani kamwambia kwamba mimi nataka kumuua? Amejuaje? Ila hilo sio swala. Tunamfuata huko huko na tunaenda kumalizana naye.
Safi sana. Hicho ndio kitu ambacho na mimi nilikuwa naisubiria sana kwa hamu. Okay, bila kupoteza muda. Billy, Sofia, let's go.
Basi sawa, tuondokeni.
Hello, mambo vipi? Hivi unajua kuwa ukiwa na line Halotel unaweza ukajipatia GB 5 kwa shilingi 7,000 tu, na hizo GB 5 zitadumu ndani ya mwezi mzima.
Ndiyo, na GB 7 kwa shilingi 9,000 tu ambazo zinadumu ndani ya mwezi mzima.
Najua unashangaa, huo ni unyama Chris Bando.
Chris Bando sifa yake ya kwanza kwanza ni mwaminifu, anajua kuhandle. Ukituma pesa unaungwa. Ila Chris Bando ana namba kuu nne na sisi tutakutajia namba mbili na zingine mbili tutakuandikia hapo chini,
ambazo ni 0615754303 na nyingine ni 0766586527.
Ndiyo, na hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Lakini sasa kama utataka kutuma pesa kwa ajili ya kuungwa kwa vifurushi vya Chris Bando, utatakiwa kutumia lipa namba tulizokuwekea hapo chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga, na baada ya kufanya muamala huo, hakikisha una screenshot muamala wako, kisha unamtumia Chris Bando, na baada ya kumtumia hapo hapo utakuwa umeungwa. Chris Bando, bei Kitonga.